Hiyo naye jo, hii third world country hatuwezi kubali vitu kama hizo because usisahau jo, si ni raya za mtaani jo.
Eh. Mm.
Raya zinaweza anza kukatia jo.
So
Kwambie ni aje. Siku hizi naona wewe ni manzi.
hapa ja kutoleka
Siwezi taka hizo vako jo. Raya zinaweza anza, ulipata hiyo kansa, ulikatwa. Wameacha kashimo. You guy, alafu ni kadogo jo.
au ni kadogo
Ati sio tu okolea mamorio.
Usikie usikie raia nakwambia ai. Wewe si unajua mimi sinaga manzi.
tusaidiane. Iko Nini
Iko nene.
Iko nene.
episode 362, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Mhm.
Na kabla tu dig into stories mingi, wacha tubonge juu ya vitu kadhaa. Ama hii story moja, nilikuwa nataka kujua like your opinion on WALKER TOWN. So WALKER TOWN kuina happen this past weekend. The first day inasemekana ilikuwa fire.
Mm.
Rema alirepresent, lakini Bien ndiye inasemekana alikuwa the big dog of that day. So jua Bien alitokea pale na guitar, ile raha ichekagi jo na live performances.
Yeah. Mm. Mm.
Sa kila mtu alikuwa na look forward to the second day.
Mm.
The second day Nyashinski, Lauryn Hill.
Mm.
Yeah.
Lauryn aliperform, Nyashinski hakuperform.
Mm.
Nyashinski alienda.
Mm.
Nani Bonke alido the whole thing ya Nyashinski behind the scenes and what what.
Mm.
But sasa inasemekana hiyo siku that equipment kulikuwa na shida, mvua ilibaki imeleta shida fulani.
Mm.
Mm.
So mimi niko na conspiracy theory yangu. Sijaisikia anywhere hapa Kenya that mvua imestop performance.
Mm.
Na sijaisikia mvua imeharibu equipment.
Mm.
But on Saturday kuna raya zilikuwa Ruto must go, mwizi, Ruto must go, mwizi.
Go. We go, let's go.
So according to mimi jo, raya za gava zisema zi. Kama mtu kakatumwa tu na jug tatu za maji, kakamwagia few equipment, because I make sense.
Yeah.
WALKER TOWN sponsored by Johnnie Walker inastopishwa na mvua kuharibu equipment.
Mm. Yeah, that doesn't make sense. Because most likely mali nini zinakuaga ziko protected kabisa. Wao waga wanaangalia jua kwanza. Place ya DJ waga ni jua.
Yeah.
Yeah. And then hizi equipment zingine waga ni maji. Hata kama hakuna mvua, hizo waga ni contingency plans lazima zikuwe zimekuwa in place.
Mm.
So mi hiyo vile mnasema saizi, mi ndio nasikia story ya mvua. Mi nilikuwa nafikiri tu equipment ilikuwa mbaya juu mtu alikuwa na supply equipment maybe alifanya shitty job ama vitu kaa hizo.
Hata kama ni hivyo, the first day si ni the same venue ama?
But the first day worked, right? Yeah.
Same venue.
Yeah.
So hii inamaanisha tu ilikuwa sabotage.
Same venue.
Vile tu unasema.
Yeah.
Jaga.
Ama mnataka kusema ni ile design ya like rockstars who smash guitars.
It has.
So mnataka kusema jo Bien alismash equipment kabla.
Akaribu
Yeah.
Yeah.
akamada set yake na damages you guy.
No damages, yeah.
Rema iko hapo.
Maybe ndio maana sasa alikuwa wanaambiwa lipe damages.
But Rema mwenyewe si ndio alikuwa anaona iko stage anajimwagia maji, ama yeye ndio aliharibu hizo?
Sina na shida.
Lalio.
Rema si yeye ndio alikuwa anajimwagia vitu?
Yeah. Oh.
Because kama nini nilikuwa na expect tuseme Bien ndiye aliharibu alafu Rema iko calm down.
Maybe count.
But so mlichekia
But for water nini such a big nini event.
Okay, that's the theory I had, that mvua iliharibu
Aliharibu sana.
Of course pia mimi nilisikia
equipment. Yeah.
Yeah.
pia kulikuwa na shida na technical, sijui ni sound ama
Yeah.
Sio ndio nakwambia.
Hiyo ndio hiyo.
Kuna
Yeah.
yeah, ati whatever.
kama maji kalimwagika kwa amplifier.
Mwagika.
Yeah, mi naweza sema tu vile Zaka amesema, like zile preparation go to anything can happen, and the fact that Friday kulikuwa na mvua
Is
Sato.
asato.
Ilikuwa ni Sato na Sunday. WALKER TOWN ilikuwa siku mbili.
Cause yeah. Walikuwa wameangalia even before.
Yeah.
Wakiplan hata wanaangalianga weather ya wiki.
Yeah.
Hiyo wiki, yeah.
Yeah, so they don't leave anything to chance.
Hata Sato kulinyesha, Sato kulinyesha, yeah.
Sato kalichapa. Wewe ulikuwa trapped au?
Yeah, nilikuwa nini, John,
Ulikuwa WALKER TOWN?
nilikuwa nimeenda kuchange macho. Hata ile time nikipigia Zack nikimuuliza, how do you kill those other pets?
Oh, hiyo time ulikuwa huko hivyo.
Yeah, so because hata kukinyesha jo, Sato kulinyesha jo.
Mm.
Yeah, jo. Ushainyeshewa na mvua jo, mpaka unataka kutolea dem yako zingine za I'm wet, are you also?
You guys ulize watu kama sisi tuko single tuko leo mvua inatu affect you guys.
Eh.
Yeah.
Ukiona tu mawingu kwa hai Mungu ameamua aje.
Ameamua the earth has to be wet. So you get, unafikiria nini ili happen?
Ay. Nafikiri hiyo nini hiyo story ya Ruto must go. Juu nilikuwa nimeona hiyo video ya Ruto must go before.
Yeah.
Nikajua tu hapa Hiyo sound inaenda kuharibika juu Ruto ile uoga ako nayo sahii, you guy. Hata mkiwa tu kwa ma3 tu mmepanda tu City Hopper mwanze kusema "Ruto must go", lazima jo management ya hiyo kampuni itapigiwa. Mnataka ache? Mnataka kufanya biashara Nairobi? As in imefika mahali penye anaingizia mbaya. So mi na believe tu hiyo "Ruto must go", because niliona wase walikuwa, hiyo ndio kitu ili trend by the way.
Yeah.
Hiyo watu wase wamesimamisha show waambie "Ruto must go".
Yeah.
Ah, hiyo ilikuwa tu.
Na hiyo crowd ilikuwa imejaa.
Yeah. Na hizo ndio vitu nasikia allegedly ndio zilifanya a few clubs zilikuwa zinafungwa fungwa hapa
Yeah.
Yeah, 'cause
tao, 'cause ilikuwa
Hapa.
kuna time wasona wanachant.
nafika midnight, show ina stop, alafu "Ruto must go", alafu after some time watu
Ah. Kanjo alianza wera. Kanjo alianza wera. Mkishapiga tu hiyo nduru, mkishatulia tu unaona tu amekaa. Hii muziki sijui kama Nema wameangalia hizo speed.
A license. Yeah.
Watu walipelekwa mbio.
Eh, kuna watu walipelekwa mbio kiasi.
Mi nilikuwa nasikia manager wa club ndo alianza kuambia ma DJ.
Watulie.
Hakuna kusimamisha mziki na "Ruto must go".
'Cause inaharibu biashara.
'Cause tuko
Ilikuwa inawaharibia biz sababu walikuwa na target.
Because they are going broke now.
Walikuwa na target kwanza hizi baa kubwa kubwa, walikuwa wanazitarget.
So but Lauryn alienda pa akiperform. I think aliingia on stage at 3. So kuna raya zina joke that mafan wote wa Lauryn walikuwa shaenda home jo. Kwa sababu ni raya kaa sisi. Sisi unajua inafika time ingine like utanipata kejani.
Like,
Kejani utanipata niko tu nimetulia.
yeah.
Na nijujia shida za dunia zinanisumbua kichwa. Lakini ati kwa club at 3 AM.
And 3 Yeah.
Ah, hiyo siwezi.
Niko we are rich. Kichwa yangu ni mbaya. So watu lakini aliperform, she did her best.
Yeah. Aliperform.
Wasa wanasema even with the bad sound she still sounded really good.
Yeah.
Unajua she's Lauryn, Lauryn ni Lauryn.
Yeah.
So
And I'm glad hiyo kukuwa late kwake haikukuwa attributed to yeah, 'cause hizo jokes zingeendelea for some time.
yeah.
Mi huzichukia, mi husikia kupunch wasee 'cause that's like my favorite artist.
Yeah.
Alafu nikisikia watu wakiongea mbaya.
What? Zilikuwa zimejaa Twitter like, oh, mtainvite aje Lauryn? Watu wako na blame Lauryn na saa hiyo Nyashinski haja perform. So tuna blame aje Lauryn?
Yeah.
Yeah, 'cause hata Nyash pia I think alifanya kitu poa. The fact that ni kama alisacrifice nini yake udem aperform, 'cause udem hakuna another chance.
Hapo.
Alafu pia nini, Johnny Walker akaamua kurudishia raya dojo day 2.
Yeah, Joe.
Yeah, niliona kitu kaa hiyo, eh.
Yeah.
Ah, walirudishiwa do.
Yeah, Joe. Next time naenda date.
Si wanakurudishia do yako. So kama una tikiti una tikiti.
Jo nasema like sahi maybe kama uko
Sasa hizi ukinyonga raya fulani.
Ah, hii.
like hata maybe ukibuy next time uko like ni gani inakaa kujaa watu.
Eh?
Guy, unajua because if you went there and you saw Lauryn and then it's like you got paid, you had a free experience.
At least you had something.
I don't yeah, so but kuna raya nilikuwa nimecheki imejam jo ati mimi hata sikuwa nimeenda kucheki Lauryn, demu wangu
Yeah.
Ah, sijui.
amekufanya Shinski.
Ah, si unajua kuna zile raya zenye
Oh.
Yeah, unajua.
Mtu jiteteaga hivyo.
unajua?
Yeah.
Mi nimeenda hapo juu ya Lauryn alafu Nyashinski asiperform tajitetea ikiwa niko nimeenda juu ya Nyashinski na Lauryn, yeah, unataka refund.
Yeah.
This is unacceptable.
Is unacceptable.
Ruto hawezi tutomba na pia wewe tutombe.
Oh. So nani atawalipa ama kutaendaje?
Unatoa hizo. Hawatarudishwa do. Walisema hivyo.
Sasa Nyashinski atawapei ama?
Alikuwa anasema itaprocessiwa. Si ni Walker Town, ilikuwa nini ya Johnny Walker.
Mm.
Sasa si sasa wanarudishia raya.
So Johnny Walker EABL. EABL ndo anarudishia sedo.
Mm.
Sasa Nyashinski hawatamchaji na nini ndio?
Nyashinski anapata do yake bado.
Hiyo unalipwa.
Ah. Na kupiga shughuli.
Yeah.
Si alitokea?
Haikuwa makosa yake
Oh.
Si wewe ulitokea jo.
ya kutokea.
Yes, alikuwa anapanga schedule.
Yeah. Ai,
Oh.
Ai?
ulitokea jo. So the only thing ni maybe to save the relationship anaweza amua kuperform at a later date.
Eh. Mm.
Unajua, but it's up to, 'cause hiyo siku ni unajua alistop kila
Mm.
Ah, ilikuwa ni lori.
kitu.
Unajua si tukaa sisi wanga.
Mm. Mm.
Mi si you guys sikuwa na hiyo do, niliona ni domop kidogo, but ningekuwa nayo ningeenda.
But it's a, yeah. Mm.
Mi hata si story na do, ni
But nini wase by the
Ah, ningekuwa nayo ningeenda, si ati ni mchezo.
story na
Niliona VVIP ilikuwa ka 30, you guy, nilikuwa na wow. Ka 30K, you guy, ni serious.
si ilikuwa 15 you get ona kama na vitu zako.
Eh? Ah, ilikuwa ka 15.
Yeah, ilikuwa 15.
Oh, ilikuwa 15 lakini
Oh, thinking twos. Okay, na understand.
mm.
Wewe na mpenzi, ila yawaga, lazima tuende na mpenzi.
Yeah.
Okay. Hey, ina make sense.
Ningeishia because Lauryn, you guy, nilikuwa nakondaga kitambo sana. Ndio mtoi.
Nakumbuka hizo siku jo tukiwa watoi. Tukaacha kuiba hiyo ngoma. Hiyo ngoma ni tabia mbaya. Strumming my pain with his fingers. Unajua hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha vile mtu uchapaka dem ndole. Hiyo ni strumming. Sasa kwa wewe kwenda huko.
You guy, you're killing
Oh.
Okay, I don't know, but mimi
me softly, eh.
Okay.
nilikuwa zile this is bullshit.
Eh.
Eh.
Because ilikuwa music ndio ina, si ndio?
Yeah.
Mm.
Basi razi kwa ukicheza na kale ka kinembe na finger, hiyo ndio pain yake iko hapo.
Yeah.
Tulikuwa 15 ikitokea. So tulikuwa, oh, okay.
Alafu unaenda home. Unaenda home na jack off to your ngoma.
Ndio naona hiyo time cause nani hajai nikondesha, nilipata kama napewa
Nikiwa 15.
Ah, we kwako ni mama.
respect zake.
We huwezi.
Hey, sisi Lorin jo.
Mm.
Ai. Mi ule.
Alafu kitambo tulikuwa tunataka kujua.
Mm.
Alikuwa anatokea hapo nini?
Na hata hajai vaa sijui revealing.
Ready or not? Mi sitaki kujua. Amevaa Timberland.
Ah.
Ah, mi sitaki mimi na yeye.
There you come.
Ai.
Ai.
Yeah. Ai. I'm gonna find.
And take it slowly. Ah, you guy. You guy mi ningekuwa na do ningeenda. Nilikuwa na konda, you guy.
Eh.
Nakumbuka mpaka vile alikuwa anavaa. Alikuwa anavaa tu miniskirt wa leather, you guy.
Mm.
Mi sikuwa nataka kujua jo.
Ah.
Hizo siku jo.
Mm.
Hata kulikuwa na ile group inaitwa Total.
Ah.
Mm.
Unaikumbuka kuna dem fulani ka dark skin kako na nywele short.
Toto.
Ah.
Mm.
Ah, nilicheza na tumbili juu yake nilinyonga yeye.
Tamik.
You went totally young, you guys.
Haya. Ah, mi hiyo ni one thing ile mujiteteaga.
Mm.
Like all along nimekuwa nikienjoy all shades of black.
Mm.
Sijai kuwa ati sana napenda tu light skin ama dark skin.
Mm. Mm.
Yeah.
Gwa gao. 'Cause kwa Total Mungu mkago dem. Na kwa dem moja alikuwa nani?
I think Tamika or something.
Alikuwa dark skin. Huyo alikuwa ka dark skin. Mimi sitaki kujua.
Mm.
Niko iko nene.
Mm.
Ah, unajua pia ile situation yenye tulikuwa, you guy, hakuna kuchagua you dark skin, light skin, you guy.
Azizi, unajua ujakani, ai, Jaluo jo zinapenda light skin.
Mm.
Oh, waga.
Zinakujaga, kwa nafikiri Jaluo kamingi zinakuwa confused Nairobi.
Wacha Nairobi, wakiendaga Mombasa.
Yeah.
Mombasa inawachanganya mbaya.
Arudingi mtaani.
Raya zinakuwaga.
Hizo story nilisikiaga vile nilikuwa nimetoka tu TZ hivi. Nilikuwa napiga story za ma relatives wamepotelea Mombasa, wale hawezi rudi.
Yeah. Ah, ilikuwa hivyo. Na tena hii anushasikia nikisema hiyo tu.
Yeah, true.
Like ujakani. Yeah, unasikia nothing Mombasa.
Yeah.
Like, unajua tu raya. Afu raya inatokaga tu vizuri kabisa. Ina za Kenya. Inapanda Kenya inafika Nairobi. Halafu after Nairobi inaenda Coast Bus. Imepotea. Inatoka 1993. Inarudi 2008. Halafu shida ni inarudi kama bado imesota.
A whole regime.
So like, ulikuwa unafanya nini Mombasa? Ilikuwa tu ni raha tu.
Oh, ah.
Pata ka light skin fulani na kuwa confused mbaya.
Oh, ah, lakini ka ushaonyeshwa dust na light skin kadhaa, unakujaga una change your mentality.
Mm.
Yeah. But ujakani hata hiyo term yellow yellow ni wajaka alikama up nayo.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo kuwa so fascinated na light skin.
Oh, yellow yellow.
Angalia tu wajaka wengi, sitataja names but angalia utanotice mademu wao ni light skin.
Oh.
Like raya kisha get a certain level of nini,
Mm.
Ni to light skin.
wako fascinated na hiyo.
Oh.
Mm.
So raya ka sisi ni like a few, tuko whatever, tuko watu bado tuna appreciate ile melanin kabisa.
Yeah.
Mm.
Mi kuna hata tu dem tu Sudanese mu wana niko like, iko nene.
Ai, you guy kwanza tu.
Yo melanin ameshika mpaka.
Kuna kamoja, you guy, hata na follow TikTok, you guy, ka Sudanese.
Mm.
Kanaitwa Agor, you guy.
Mm.
Si kama ni ka Sudanese ama ni kamjaka.
Agoro ni ule ufanyaga accent za Kenya?
Ah, zizi.
Si huyo.
Ah, kuna mwingine waga Msudanese Msapere,
Kuna mmoja hapo mkali sana.
Mm.
anakuanga anakaa Msudanese but anaimba ngoma za Kisapere. Melanin waga imeshika, you guy.
Mm.
Alafu haga pia imechomoka, you guy. So Wasapere wanakuwa
Ule unajua ni tricky jo, ukiona jo ngono unaona stima imepotea. Kwa dark unaona tu macho peke
Go like
Macho, waga ni macho na meno.
yake. Lakini sasa kawe ni mimi, you like it nini black and creamy.
Eh?
Place ni unaona white tu. Uko like, yeah.
Glow in the dark. Eh?
Ai, hiyo place unaona white, you guy, ndio una kiss.
Yes. Yeah.
Hautaki kujua kama ni unajua hizi ni meno.
Okay.
Hata ukiuma pillow, you guy.
Is it ila ijajita rada kidogo.
Oh.
Tuna bonga juu yake. Bonga juu pale chini kunakuwaga creamy.
Oh, ah,
So akiwa creamy kana
Yeah.
Ah.
Black and creamy.
produce juice za white.
Siko huko, you guys, siko huko.
Uko pale.
Siko huko.
Got milk.
Vanilla.
So, wacha tutoke hapo, wacha tuingie politics kidogo.
Mm.
So of course one of the biggest headlines imekuwa ni Gachagua. So the Star walikuwa wameandika graft claims top list in Gachagua removal motion. So the impeachment grounds ilikuwa ni inflammatory and inciteful utterances.
Mm.
Sisi ni shareholder, usiguza mlima. Undermining national unity, usiguza mlima. Contradicting president on critical matters, Ford Foundation. Ila ejo ili hari ya Ruto na Ford Foundation.
Mm.
Like, yeah.
Mm.
Alafu public attacks on judge. Sikumbuki ali attack judge mgani? And this Ruto has attacked judges.
None of this is like grounds for impeachment, because kani hivyo huyo mse wake pia anafaa kuishia.
Yeah.
Hizo vitu zote huyo mse amefanya zimefanywa on a higher level
Ah. Pia mse mwingine amedo.
Yes.
na huyo mse mwingine.
Try kuimagine raya ili unleash the police and the military on Kenya.
On Kenyans.
Inasema deputy wake amefanya gross violation of the constitution. Acheki.
Yeah.
Alafu abusive and insulting words, amassing questionable 5.2 billion wealth. Saizi ukiniuliza wealth ya Ruto, mi naweza sema ni at least half a trillion.
It's in, yeah.
Yeah, imeenda over na 1,000%.
If you're yeah.
I don't know hiyo hesabu iko aje, but I'm sure iko hapo.
Yes.
Yeah.
Insubordination, undermining the president, bullying KEMSA officials na failing integrity test. Hira ya Sugoi iko na cojones.
Which
Yani sasa nyi integrity test.
Failing integrity test.
like the whole I think nini ya kupass for any cabinet position, you must lack integrity. Zote like ile cabinet ya kwanza na hii makeshift. Lazima. So I think if a cabinet is made up of ninja zenye zimefeel terribly matters integrity, unaambia hii raya ingine.
Well, yani, alafu ukitaka kujua jo hatu respect mlima. Didmus Barasa will vote on this. Whether unapata Didmus yuko everything except failing integrity test. Hapo ndio
Yeah.
Hata hii raya ingine akatu naitwa Jiji Kagombe, you guy.
nacheza jo.
Jiji Kagombe, Jiji
Ile ili shoot in the crowd, eh?
Yeah, imagine, you guy.
Unajua hiyo ulichekigora kuna raha ilienda ikakosana na watu, ilikuwa wapi?
Yeah.
Gatondo.
Gatondo.
Ikaanza kushoot kwa crowd jo.
Gatondo, you guy.
Na kama Madam Se.
Kama Damse iko parliament.
Yeah.
Of course the next, yeah, ndio nenda kuvote against.
Na ndio zinaenda kuvote. Fuck out.
Because mtu wa mlima, according to mimi, unless alishoot mtu zile siku, ulicheki jo picha yake jo akiwa na gun.
Mm. Yeah, Joe.
Unless alishoot mtu hizo siku zake akiwa DO, hii raya, but hii raya jo lazima jo to respect jo.
Yeah.
Unajua from DO to DP.
You guy, hapo ndo mwalimu mpatiaga heshima.
Yeah, from
From Diota juzi nilisikia, ni juzi ama ni jana, akisema ati yeye ametrain combat.
Yeah.
Yeah.
Kakinuka anashikana na mzee.
Yeah, alijitetea hivyo jo.
Yeah.
Alafu hiyo ni from DO.
Alikuwa amekula moto. Alikuwa amekula moto, ametoka faa mzee.
Alafu from DO to DP, after O must come P.
Yeah.
Yeah. Basa hizi jua naambiwa jua ni mind your P's and Q's jo.
Yeah.
Because no, yeah.
Yeah.
So hivi ndo vitu wanasema, nini wanasema ameamass wealth, but mi nakumbuka mnakumbuka tukibonga juu ya hizi vetting, hizi raha zote zilitokea zikasema zimemake domob kabisa.
Charges zimeisha.
So wajimulike tu na hiyo mira.
Yeah.
Yeah.
Hiyo mira wanamulika nayo msee, wajimulike tu nayo. Alafu akikuwa impeached pia nyinyi basi hiyo the next day museme nini apply.
Ruto anaingizia. Ruto anataka kuchukua ile position kama Sonko alichukuaga. Ile alikuwaga bila deputy mpaka Uhunye akasema haiwezekani. So hataki deputy. Vile mimi namcheki, hataki deputy. Anataka ila yeye jitoe.
Na si deputy akitoka pia yeye atoka, because watu walivote nini mbili. Watu wawili.
But unaona sasa hii ni unajua sasa, yeah.
Azizi yeye atajikausha tu hivyo. Atajikausha tu hivyo. Unajua wase wanaweza andamana na wamtoe. Hiyo Ruto must go juu ameingizia. So anaona akatolewa ila yeye inaweza kuja ikuorezo.
But I'm just scared kuna options tatu za deputy. Ili nilisikia from Mijungu, Ken Mijungu. Unajua Ken Mijungu ni msee, of course, he has ears on the ground, eh? So alikuwa anasema option number 1 ya DP ni Waiguru. Mnakumbuka? Alafu option number 2 ni Mokawa Ruto, Kimani Ichung'wah. Number 3 ni Kindiki. Kindiki kuna vile saizi unajua popularity yake at some point kwa respect kama professor nini.
Akiwa nini pale Senate.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivi mpaka iko kwa ngoma ya
Nyashinski, yeah?
Ah, Kindiki.
Nyashinski.
Yeah.
Sauti iko high ka
Ni net worth iko high ka sauti yeah.
Kama sauti ya Kindiki.
So hizo ndio options zile ziko za the next nini.
That is bad. Yeah.
But umesikia hizo questionable characters tu. Gunia ya NYS iko hapo. Alafu kuna raya fulani ile
Integrity.
Zote.
raya ina border on transgenderism.
Yeah.
Unajua. Alafu kuna nini jo. Kuzira haya jo waga inapenda Ruto jo. Mpaka buda jo situlie jo.
Inapenda Ruto. Kwanza ukiona akismile you guy. Ukiona akismile na Ruto, you guy jo. Anakaaga ni kama kale ka puppy love you guy.
Yeah, napenda.
Hadi ameitishia nini baba wa taifa more security, you guy.
Huh?
Ati to be able to deal with this guy. Yeah.
Hizi raya
Ameitisha Ruto security.
Yeah, amesema anataka nini?
yeah.
Anataka protection from the government.
Huyo jako in love jo.
Wakidiscuss impeachment jo.
Huh?
Walikuwa wanasema kitu inaweza happen. But unajua Kenya waga the country of cojones. Like hizi raya muonaga ushaijipataga tu siku moja tu umechill tu kwa keja umeingiza kwa mkono wako kwa balls alafu unacheza cheza nazo juu umeboeka. Hizi raya zinakuwaga na balls. Ucheki raya inaitwa Faramali. Hii ile raya ilisemaga during protest
Yeah.
Yeah.
ati Ingekill 5000
5,000 kids every.
Just to send a message, yeah.
Yes.
Mm.
Hii raya iko hapo, protect the president, protect the system.
Mm.
Which we want the system gone.
Mm.
Mm.
The system is fucked up. The reason why poverty levels za Kenya ziko hii, at least sema protect the president,
Yeah.
Mm.
Mm.
but can't say protect the system. The system is corrupt, it's
Yeah, hiyo system corrupt. Yeah.
You
rotten, it's
Because the irony is,
guys, system itaenda nao wote. Wanaingizia sababu ikienda itaenda nao wote. Wajua kwa kuja raia iseme inataka kudeal na watu wameiba mashamba. You guy, kila mtu mwenye ako kwa parliament anamfight you guy.
Yeah.
Because unajua wanachezaga chafu, so wanachezanga dirty hawa si.
Job nini?
Mm.
Anaitwa nani? Umebonga about mashamba, nikakumbuka kuna minister alikuwa time ya NAK, alikuwa anaitwa Kipruto Arap Kirwa.
Arap Kirwa.
Yes.
Mm.
Alikuwa agriculture, si ndio?
Alikuwa agriculture.
Yani alikuwa sijui kama ni allegedly ati hii processional way.
Mm. Mm.
Si alleged. Ira ilikuwa na nini?
Iko processional
Title deed.
Ilikuwa inaenda.
way ilikuwa ya WSR
Title deed jo.
Eh,
title deed.
Alafu unajua msee alikuwa anaishi area ni akina Zack.
So unajua you're trespassing.
Kina Zack mngekaa mwambo jo. Yeah. Mngeambiwa jo mko kwa shamba ya Ruto jo.
wacha.
Yeah.
Yeah.
Alikuwa na title deed ya processional
You guy.
There's no way.
way.
I think the first thing NAK ilifanya ni try to get back that road.
Zi, asikia ati nini?
Alikuwa na the road to State House.
Yeah. Akina asikia Kibaki akucheka naye.
Yaani alikuwa ameiba hiyo road ndio.
Kibaki akucheka naye. Haikuwa ati try to.
Mm.
Ilikuwa ilichukuliwa immediately jo.
Mm.
Ati mpaka I don't know how true this is, but Kioni alikuwa anasema ati Kibaki alikuwa anadharau raya mpaka kwa anataka kukaa nayo kwa room.
Kwa
Mm.
Ati hata mpaka ile time
meetings, yeah.
Hiyo nilicheki,
ati ile time hata walichagua Ruto, yani Uhuru na nani, Kibaki alikuwa anataka story za raya.
Mm.
Because of course ka raya iko imechukua processional way.
Mm. Mm.
Imagine the road to State House.
Alafu hii time ni a nobody MP wa Eldoret North.
Mm.
Saizi hii raya ni president of Kenya. Alafu mnafikiria itry kuuza airport. Unajua anashinda kwa na watu jo.
You guy kashaenda.
Like hii raya ishaichukua barabara.
Like, yeah. Yeah.
Oh, so nilikuwa naishi kwa nini shamba wa.
You guy kashaenda. Hata
Nyuko naishi kwa shamba hiyo raya jo.
Ah, you are trespassing every time. Every time.
hapo
Unajua Ruto amekama na kojoa kwa wall yenu, unashindwa kwa shamba yangu. Acheni
Because
you guy.
ujinga.
hata ukiangalia
Kama anaweza chukua barabara kama hiyo you guy.
Mm.
Mi jo nahofia mpaka hizi matomboya.
Mm.
Hii raya.
Tafute ma title deed zake.
Because alikuwa anasema hakuna, that's Kipruto, na hakuna anything ati hii mse anaweza launch if he doesn't have personal interests already.
Mm. Mm.
Lazima akiweka kitu lazima akuwe hapo.
Mm.
Yeah.
Lazima. And that's been him.
Damn.
Eh? So unimpeached, the irony is an impeached government is trying to impeach someone else, because on 25th,
Mm. Mm.
But me I think
on 25th the whole needs to impeached. Na check.
but kile mnasahau vile nimesema jo, kama kuna watu wako na balls big jo. Mimi uko nafikiri I have big balls jo.
Yeah.
Ni hizi raya. Kwa sasa tumetoka kwa level ya Barasa Lam. Unajua? Tumeenda kwa Bamboro Lam jo.
Bara Salam.
So Bamboro wameamua jo, wanataka ku extend the limit
Oh yeah, sir, yeah, tam.
ya term from 5 years to 7 years.
Mm. To 7 years.
So sisi ni watu tuliishi siku za Moi. Zako nakumbuka jo.
Yep.
Moi vile alichange constitution ikakuwa anaweza run terms za 2 years.
Mm.
Yani 2 terms, 10 years.
Mm. Mm.
What happened to the original 14 years?
Gani hizo? Si hizo zilikuwa deleted.
Alikuwa asha serve.
Hizo haziko.
So tukichange constitution,
Alianza sasa fresh. So ilikuwa
what's going to happen na Ruto? Atakuwa saizi asha serve.
si hizi zinakuwa wanazi wipe clean. You wipe the inaitwa clean slate. Mm.
Because kile susahau, unajua susahau kitu moja.
Anaanza upi? Shit.
Uhuru was president for 9 years. Unajua
Mm.
Yeah.
sasa ufikiria Raila alikuwa president for 10 years. Ilianzaga 2013 katikati na ikakubali 2017. Akakubali 2020. Unafikiri Ruto angewapatia hizo months Uhuru aliwapatia?
Zi.
Ruto anataka every, cause every, unajua ile month anaweza kuwa anataka kuretire hii month, alafu kuwe na Adani tu.
Mnaweza change.
Unajua? So hizi raya reason naziita lamba mboro
Yeah.
Mm.
ni jo ziko pale. Unajua vile tumejam, zimekaa pale, zinasema zinataka kuextend term. Alafu kitu naziita lamba mboro ni hivi. We mwenyewe uko na presidential ambitions. Utalambaje matako ya mtu mpaka akuwe president mpaka ukufe? Like at some point you have to have dreams.
You have to have.
Hauwezi kuwa MP forever.
Yeah.
Na sasa wakiongeza ya president inamaanisha pia MP
Mm.
Si wameongeza.
wameongeza.
Lakini pia inamaanisha kama Presidential ambitions zako zinapushiwa.
Mm.
Oh.
I think mi hata mkiniuliza nini, mi I think Gachagua ndiye alisikia hivyo. Hapana. Hapana. Na mimi nitakula. Akatumia ile Kiswahili, mtaniachia tu minofu. But
Because it was nimecheki nini 2039 imekuwa ikitrend. Because hapo ni wanasema ni kama atakaachilia hapo sasa.
Si 2039.
Ah, hawezi kaachilia hapo.
Wase hawajui, okay, ni 2039. Wase wana calculate kitu wrongly jo. Ikichangiwa si 2039 because kile ita happen ni atarani 5 years, si ndio? Yes. So ni up to 2027. Alafu sasa ndiye anze a fresh 14 years. So 2027 hiyo ni 2041, eh? Si 2041, eh? Ndio raia anataka kuachilia power. Inataka kurani country for 19 years. Tunacheza. Yeah. Hii kitu najua walitushtua na guns, but hakutakuwa na enough guns. Tutarudi kwa streets. Hizi raya, kitu moja ilinibamba ni kuna ile raya Bahati Kimani Ngunjiri.
Tutarudi kwa streets.
Nichekijo ilienda kwa King'ori. Watu watamwaga damu. Watu watamwaga damu.
Hatutakubali.
Hatuwezi rudi hapo.
Hatuwezi kubali. Ndio unajua Wasapere walikafeel jo. Juu ndio time ya Moi. Moi walikuwa punching bag ya Moi.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka nilikuwa naendaga Ocha, napata nini uncle
Hata illicit brew.
Mm.
anakata hizi nini za kofi. Zilikuwa mingi hiyo time, hizi nini za kofi you guy.
Mm.
Tumegojea miaka 6. Bodi hajawahi toa hata druru. Tupande nyanya you guy.
Alafu unajua, yeah.
Moi jo aliwapeleka Siaka juu wote walikuwa watu wa kahawa.
Yeah. Ati because ilikuwa cash crop you guy.
Mm.
Nakumbuka because hata sahi kwa shaki yetu there are few kitambo it was against the law ku uproot cash crop kama hujapata nini barua kwa chief.
Bado zizo makofi ziko.
Yeah.
So unaona kitu kuleta ido, lakini unacheki vile bado kakofata, you cannot uproot it alafu upande kitu ingine. Bado unaambiwa hapana. Alafu machief walikuwa na power ingine.
Ilikuwa ni serious. Sina kwambia Mwankuli aliamkaga na panga.
Ukiona kama mkokoto kwa shamba yako.
Ah, tuwezi na ajali kata hizo kahawa you guy.
Mm.
Na wakabaki wameweka nini? As in Wasapere wakikumbuka vile Moi aliwapeleka hizo miaka mbao. Itafika mahali, eh?
Lakini kwani unataka kusema kina Kimani Ichung'wah si Wasapere? Like una notice like
Zi. Unaona kina Kimani Ichung'wah you guy. Hizi ni raya sidhani hata kama watarudi parliament.
Maybe watatafutiwa nini slot fulani huko.
Sidhani kama watarudi. Hawatarudi.
Yeah.
Hawatarudi. Wasapere wamejam. Wasapere wamejam na ira.
You get anybody. Anybody you got.
Mi naona tu yani
Ataku.
I think at this point what maandamano na vitu kaa hizo, as much as mtanichukia, as much as ndio zinaleta change, saizi hakuna mtu anaishi Nairobi yule ajaona hii gava inafaa kuchange.
Yeah.
Let's just change the approach now. Achana, tuache kwenda kwa streets, tuanze tu kueducate wase wako mshadha sasa.
True.
Mm.
Ndio time ya kuvote, wase vote zikuwe mingi mpaka kuiba, yani waseme tu okay fine, hatuwezi iba.
Iko impossible, yeah. Mm.
Sasa tumekatalia tu kutoka kwa kiti cause hii nini itakuwa tu violent for no reason, wase
Yeah.
Lakini sasa unajua kitu
watakuwa wanadedishwa.
Zi, lakini unajua hatuwezi kubali.
moja
One thing hatuwezi kubali ni change constitution.
Yeah, I mean
Hiyo 14 years.
Yeah, kuchange naye hatuwezi si lazima
kuchange, yeah.
Hiyo
before change, si lazima nini watu wa kukuwe na zinaitwa
You can hear me niko kwa rodi.
yes,
referendum.
ni kitu moja ile na need kujua.
zako ushabonga na raya za ocha kweli?
So nataka kunini?
But
Nataka kuget anaitwa nani cho? Analibaki amesema nini, I think namwandikia tena. Nataka kuget Martha Karua. Kusikuwa nimemchorea kwa inbox na akabaki amereply. Anaweza kuja. Naweza taka yeye kama lawyer to explain here. Like, can these people change this without a referendum? Because that would be fucked up.
Yeah, they can.
We need a referendum. Alafu kwa hii referendum tunijua Chebukati hata usikuje karibu na hiyo referendum. Unajua hii story. But hizi raya, lakini hata hizi kazi raya juu zina lamba mboro. Wacha tukamjo tu self preservation. Utatakaje kuchange constitution? Utatakaje kukill dreams zako za wewe mwenyewe kuwa president? Because vitu change. Sisi wenyewe 2007 ungeona Ruto ungefikiria angekuwa president in 15 years.
Zi.
Zi.
Unacheki? So things change. Why are you killing your own chances? Juu ya hii raya moja. Hii raya ina run country ka biashara yake. Imeamua. We, kuna kitu moja ile nilikuwa na, kuna video fulani nilido nikauliza wase, uliwaiona Uhuru ametravel na watoi wake akiwa president?
Zi.
Ira ina travel na watoi wake je.
Hata kama maybe ashai travel now,
Hatukuwaiona.
Hatukuwaona.
hatukuiona.
Unacheki?
Alikuwa anajua kucheza. Unajua kuna vile mchezo wake inachezwa na naona ni kama Ruto hajui kucheza hiyo mchezo you guy. Unaona familia.
We're just shitting on our faces. Tuseme tu kweli, anajua.
Anajua.
He's
Anajua.
Ajali.
just shitting on our faces.
Yora yeye ajali.
Anajua kitu anafanya.
Nilikuwa na kusho zako, unaona raya mob za kutoka mashinani.
Zinaambiwanga watu wa Nai ndio the enemy.
Mm.
Hivyo ndio wanga wanapigiwa.
Ndio nasema sasa
Wanapigiwanga siasa zile za unajua sasa juu nakumbuka hiyo time ya finance bill. Wacha hii nini? Wacha yenye tuliandamana. Ile ingine ya hao. Unakumbuka ile ya mahao ile yeah.
Housing levy.
Nilikuwa nabonga na raya za Mushadha. Nasema sasa hii inatu affect wapi? Ni watu wa Nairobi peke yake.
Hapo ndio nasema
Wakubali kupea serikali na hii raya inasema nini? Na hii raya inabonga.
hapo ndio sasa civic education inafaa kukua.
Eh?
Hapo ndio tunafaa kueducate tu watu huko nje wajue what's going to happen. Because hapa na hii hawa watu hawatapata kura. Hii tukubaliane tu. Kila wale mtu yote mjanja atavotia mtu yote yule yuko
Na wase wengi wa Nairobi watapiga kura round hii. Wase wengi wa Nairobi.
Yeah.
Si mi najua kitu inaniudhi tu ni we are actually having this discussion.
watapiga ya kuchange.
Yaani unataka kuwa president for 19 years, 10 years peke yake.
Ya kuchange constitution. Before nini? Before nani alikuwa ameileta? Ni Cherargei,
Si ni Cherargei bado,
Cherargei,
Cherargei.
ni Cherargei.
Cherargei.
Alafu tukaenda protest wakatulia. Then hapa ndio nakwambiaga mseka Raila ufuck legacy yake kabisa, cause hii conversation haingekuwa inahaviwa kama ODM ziko gava, zimevua ngodha, zimepanua miguu.
Cause
Wacheki like hizi mafala sina ujinga.
Did he do it?
Yani wewe unajua kitu tumepitia na Moi, alafu unataka kuturudisha back to your nonsense.
Yeah. Cause even I don't even know why he's not arrested.
Nani
Nani huyo?
Si huyo Cherargei. Cause no, anasema
hawezi kuwa arrested?
Ai.
like unajua at some point like where you've come as a country na post election and vitu kama hizo kuongeza like unacheki vile how elections would divide a country and then useme ati now we're going to add a term, unacheki hiyo ni kama at some point ni kama unaanza kuincite watu like, oh, huu mtu wetu na nini na nini. Kuna watu bado wamecharge up, like how many people didn't vote for him
Yeah.
and they have to wait for like 15 years,
Ni half the country. 19 years.
19 years, unacheki? So what is that doing to a country?
Hapo itabidi watu arrest sisi wote.
Ah, hiyo narudi bado kwa streets.
Kuna shit ingine jua huwezi tuletea. Na saizi zitakujia ati ni incitement.
Yeah,
Hii si incitement.
mi si incitement.
Wewe si change constitution. Don't start none, won't be none.
Wewe ngoja 2027 uombe kura.
Shut the fuck up.
Si yeye mwenyewe ndiye amekuwa akiambia watu wangoje 2027.
Yeah. We rig 2027 uende mpaka 2032.
Yeah.
After 2032 fungua church. Kuna wajinga wengi watakuja kwako kusikia ujinga wako.
Plus
Sisi hatutaki story yako. After two, enda.
so long as there is corruption.
Hata hiyo 2027 you guy.
Si ndo tunatry kuitoa hii raya. Wacheki, tunatry kuitoa. But sasa nikai ina try kutuambia juu ina run makarao na ina run aitarani country forever. Kwa sisi makarao pia waga mambuzi. Kwa sisi ndio utaona constitution inachangiwa, ziko hapo zina protect.
Alafu wamekata
Hii raya ni he's mortal, he die.
now sacco yao iliibiwa do, sacco yao iliibiwa do.
Alafu ile sio nane waliongezwa bado hawajapata. Bado wako Goslow jo.
Ajai get,
Ai, makarao za Kenya wajinga.
Waliongezwa kwanza 850 juu.
but
Hao ndio wasemi wanaganye ni watu hata kuwaelimisha ni bure tu.
yeah, because I was having this
Yeah.
Achana nao.
discussion na kuna msee nilisikia akisema, aya ni madha nilikuwa bonga naye, akasema, "Ai, sahii watoto warudi kwa barabara." Nikamwambia hiyo ndio misconception mko nayo, unacheki? Time ikiongezwa I affect watoi, ina affect kila mtu, kila mtu, unacheki? So hizi wasi akigrab airport na nini, hakuna ile time ati wewe ukitaka kutravel ati passport yako imechopoa wewe, mtoi wako na kila mtu ako na passport yake, unajua? So all these things at the end of the day affect us, unacheki? And it's a high time nikasema these our boomers waache divisive politics. Sisi tuache kusema we will not vote, alafu wengine waonyeshwe the importance of voting. That's the only way you can heal this. But ni kusema ati sasa ati the fact that, oh, ati turudi ati nini, ni kila mtu saa hii, you guy,
Au je zinauliza public participation. Kuna watu wanne hapa wamesema mkajitombe, msitulete ujinga ya kuchange term hapa.
ni kila mtu. Kuna
Tayari mko kwa tribal parties. That means your terms, ukiwa Rift Valley na umelikrasa ya Ruto unarudi. Si ndio? Ukiwa Nyanza umelikrasa ya Raila unarudi. So the only raya ziko kwa shida ni raya za Central. Najua nyinyi kwenyu ni tricky because unalikrasa gani? Ukilikia Gachagua unaweza kwa ini. Ukilikia so hiyo ya Central ni so hizi raya kile zinafaa kujua ni tayari akina Otiende Amollo.
Si tunaongea na mouthwash.
Nani anaenda kutoa hiyo raya from seat yake ya whatever he is?
Rarieda ile.
Yuko guaranteed. Kwani mnataka kuincrease term? Like hizi raya juu inafikaga level juu unajishika kichwa hivi. Alafu kitu kama hii
Lakini wanataka Wakenya waongee you guy. Unajua wanataka hizi discussions za kimweremwere kaa hizo.
hizi raya ziko, hiyo ni kitu moja watu ni nyinyi ni bamba nayo ati they are distracting us. Hizi raya zinataka kuchange term. We try kuimagine Adani Enterprise in 2 years umekuwa in power, iko karibu kukumake trillionaire. What would Adani do for you in 19 years? Wanacheza ni hizi raya ziko 100% serious. Hii story ya kuextend term ni 100% serious business. Hii story ya sijui hizi raya zi need kudistract. Hizo iba tu live. Saizi simu kwa umesema tu join NHIF, nani hajapata SMS hapa akiambiwa tayari ameenda?
Nimepata SMS tu leo.
Nimeambiwa jo, thank you so much.
So wana need kukudistract nini?
Shine shift you guys. Unajua nimeshindwa sasa ni complain wapi?
Na kwa nini unasema una try kudistract hiyo? Tayari ushamove hiyo. Nyinyi mko na za ovyo.
Hawa watu
Na
Tayari ushamove.
wanafanya vile wanataka.
raya mob zinasema, oh, hata kuwa na public participation ya hii kitu, by the way, hakukua.
Yeah.
Public participation Josi ni Murkomen na Sudi wakikaa State House.
Hakukua.
Wakikaa chini na Doyen, waambiwe mnaona aje? Kwanza sasa najua si Murkomen wa sports. You guys wanasema hii Kasarani iko mahali mbaya. Na sasa unajua wanaanza inasaidia aje nchi? Ukishasikia. And then usikie kuna kamjava fulani from Turkey ama wapi. Kanaidai kamepewa.
So acheni kusema hii story tuna distractiwa. This is real business and it's going to happen, and somehow we have to stop these motherfuckers. And it's time for now wasee kukumbuka, like, it's not just about you making money. People made money through Moi, and people still wanted Moi out. Nacheki. So hii ujinga, kimse ni kistudent cha Moi. Hata hii story vile najidanganya ati kimse kita run 19 years. If you play it well, hii raia ita run 24 years. So saizi wataanzisha hii ujinga tuifight. Then warig election ya 2027 arudi.
Then I impose.
Then 2031 wa change constitution. Sai run 14 years. 24 years kama Moi. Mnacheza ni? Ni raia iko serious.
Haiwezi, you guy.
Hii raia iko serious.
Lakini unajua hiyo
To act tukijua iko serious.
No, tunafaa kuwa
Hii story ati inacheza.
mi naona maprotest zingine juu maprotest zilianza hii time ya nini kidogo, watu waliingia tao mbaya.
serious ka yeye.
Watu wakirudi tu kabisa, sioni kama ataweza kuzicontrol sasa.
Yeah.
Sioni kama ataweza.
Hiyo ndio kitu moja ajue. Hii uoga ita work for some time.
It at some for some time, eh.
Na ikibreak itakuwa mbaya this time.
Juu jana wasee walikuwa na hasira na makarao.
Cause
Unajua makarao wanaweza tell. Watu walikuwa na hasira.
Enchi kuna karao aligongwa kichwa.
Wasee walikuwa wanasema tu attack mambanga, wakiattack raya. Na unajua watu wakishaanza kusema hivyo, usisahau kuna watu wengi sana wanakuwa tu na beef na makarao na wako kwa protest. Jamaa tu wako tu hapo lakini anakuwa na beef na makarao. So hiyo
I think umse kana nataka kutest nini ya wase atra history ya term limit.
Anakuanga na beef yake kando.
I think this is where now.
Yeah. And I think it's about time also people start taking notes.
'Cause tayari
Saizi. Wale wase wote wamecommit vitu zinakakaa treason. Wajue tu wako safe wakiwa in power. Once wametoka, we need to revisit this.
Yeah, we need to revisit.
We need to revisit. Kila mtu ambaye alifanya kitu ya kijinga aende jela.
Cause
Yeah. Wachikisema wameharas Uhuru.
Simple and plain.
Hii kuharas Uhuru ilikuwa poa sana. Nilikuwa nikiambia wase. Kuzu mafala wakitoka. Hai.
Hey, you guys.
Yeah.
Akitoka. That's why nakwambia wao wenyewe wanajua. That's why they'll try their best hawatatoka.
You get the next president side.
Na sasa hata waspot. See, at some point
Lazima watoke. Lazima watoke.
Mugabe alitoka, and I don't care
Lazima
At some point.
if you are 90 years old, huwezi tembea, you're shitting on yourself,
watoke.
You get.
bado tutakuweka jela.
If you need to clean this country. Saa hii ule msee mwenye anasema na hapa ya kwamba na hata kuwa Ruto, tuseme either 2027 ama 2032. You get akiweka tu hivi Bible chini, you get hizi raya zinafaa kuwa ndani.
That's why mimi nafurahia history ya
Like
Anyone who has committed a crime.
kuimpeach Gachagua.
ndani.
A lot of hizi vitu zina happen kama kuimpeach Gachagua ni poa kabisa. Kwa sasa tunaanza kudemystify nini. That's why kuna option Ian alikuwa anapatia Gachagua ya resignation jo. Hii raya ikiresign jo, kuna criminal charges za money laundering zinamngoja.
Because akiresign.
So akiresign, cause nilicheki Ken Mijungu ali break down hiyo story vizuri kabisa.
Yeah.
Akasema hii raya ikiresign ata save political career yake
So is it resign?
Yeah.
for some time, because he can still run for political office. Because ukiwa impeached hawezi run for political office.
Oh.
Acheki Sonko, acheki. So hawezi run forever. But akiresign hizi raya zinamkujia na criminal charges. That's very good. Nataka mkujie Gachagua na criminal charges, nataka mpeleke jela.
He's a witness.
Alafu ngimpeleka jela, sitaki kusikia ati Wakikuyu wanatargetiwa. The same way Ruto akimaliza term yake tutarecover do yetu na tupeleke hii raya jela. Siko ubaya.
Yeah.
Mm.
Because airport itarudi na raya za Adani itakuwa juu tukiamka hivi jo msikue hapa.
Because it's theft. Mm.
Mm.
True.
Oh, tuko tunatengeneza tent, kajitombe na hiyo tent
Yeah.
Mm.
huko.
Unajua, yeah.
Like Adani saizi tunafaa kuziachia.
True.
Kujeni tu.
Yeah, kuja.
Yeah, kujeni tu.
Kujeni tu.
Hata wakuwa comfortable kabisa you guy.
Alafu the real, yeah.
Hata watu waonyeshe mahali wanaishi Parklands, waambie, hey, that's the best area.
Mm.
Alafu
You
Alafu ikisha nini ni hivyo.
ngoje Ruto atoke.
guy una supply hata na fireworks Diwali, you guy.
Yeah.
Like, have a blast.
Like enjoying it.
Yeah.
Have a blast.
Hao ndio wasa wanafaa kujua. Cause kitu moja wagafani. Unajua kitu ni bambaga.
Yeah.
Hii kitu musemaga sana juu ya Ruto. Ruto amekaa na chini na raya zake zikamwambia yeye ni genius.
Mm.
Mpaka hii raya inafikiria inaweza turudisha siku za Moi. Unajua inanibamba sana.
Mm.
Inafikiria cause inaona
Plan yake by the way you guy ni kuturudisha.
'Cause
itashutwa saa kadhaa alafu watu watatulia. At some point watu huchoka jo. Watu wanakuambia zi buda jo, tuue sisi wote.
yeah.
Haya.
Baki na country peke yako.
You guy, we've had young kids wenye wanakuja hapa na wanasema sorry, wanasema you're not afraid to die.
Wako na za ovyo. You guy uko kuna you nilikuwa nabonga na raya fulani, nika DJ. Mm.
Kwa mtandao umecheki raya ngapi zikisema ai si waniue. Mi nilicheki raya fulani ilishikwa alafu nini ikatoka landi the other side akakimbia some few meters alafu akarudi kufanya ile su.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah. Ametoka kwa land time ya nini ya Kebaso kwa tao.
Nilicheki. Nilicheki ya jana ya.
Alishikwa na akatoroka. Ni cyclist hata ako na hiyo helmet.
Ulichekia kuna dem aliingia kwa
Akaishia alafu akaanza amnipeleki mahali na inaitwa nani na nani na nani. Nacheki. Alafu ikafanya ile su ya Ronaldo na ika walk off. Nacheki nani wasi walikuwa wamecock guns. Nacheki.
Na hii time ndio lazima pia middle class tukue serious.
So imefika yeah, tunafaa kuwa serious.
Aya, ni serious. Nilikuwa nakwambia you guy makarao pia.
Mm. Mm.
Wanga wanachochwa. Kama kuna boy fulani nika DJ alafu bado nikakarao. Alikuwa ananiambia, walikuwa wanaambiwa you guy, risasi ziko.
Yeah.
Mm.
Watapewa marisasi you guy. Raia zikiingia kwa streets, hii raia pia imejipanga. Alikuwa anatolea za ovyo, alikuwa anatoa za ovyo zile za
Alafu unajua, that's why nakwambia,
Mm.
mnafikiria ati serikali haijajipanga?
ndio nakwambia
Mnaona tu nyinyi ndio mnajipanga kwenda kwa
Mm.
cheki,
Okay, so those are,
Yeah.
ndio nakwambia hii kitu ya Gachagua inaweza end up ikiwa one of the Kenya's greatest blessings.
Mm.
Because we need the mountain split. Mountain ikiwa, siwezi wadanganya, mountain kuna time new choma jo.
Mm.
Mbaya.
Mkiwa united new choma.
Mm-hmm.
So mkiwa divided tunaweza kustop hii raya.
Tukiwa dhuraku.
Because hii raya, if it's up to hii raya, ita run country, alafu after country kutakuwa na the first female president jo. Atakuwa na Adani kwa kichwa. Alafu tutaendelea tena hii.
Mm.
Mnacheza nyinyi jo.
Mm.
Okay. Hiyo story ya Adani na kayo.
Mi kuna zingine sitaki kucheka mwa cause hizo zinaweza kuwa serious.
Manze zingine ni
Yeah.
'Cause like
serious, zingine ni serious.
See,
those are two airports we're talking about.
yeah.
Mm.
So, wacha tuendelee na hii gava.
Shit.
Wacha tuendelee na story ya hii gava. So ni state to raid M-Pesa accounts of Hustler Fund defaulters to recover billions owed. So wacha nianze na Zack. Uko na deni jo ya Hustler Fund.
So unakumbuka hiyo time vile tuliuziwa hiyo uoga ya kuchukua hiyo fund ni yako wanajaribu kuget.
Yeah.
What was it? Sijui walikuwa wanatry kuiba pin namba yako ya M-Pesa.
Ilikuwa kuregister na ma ID.
Vile ni nini hivyo hata sikureje. Nicheki tu limit yangu ilikuwa so 5.
Yeah.
Nikaacha ni
Oh, okay. Because me I
Mm.
ilikuwa so 6.
think limit yangu ilikuwa so 7 jo.
Yangu ilikuwa so 6.
Lakini wacha tu ni confess, najua saizi sisi kama nini mto.
Mm.
Lake ni mto.
Mm. Yeah.
Ziwa.
Sio.
Siwa.
Sisi kama ziwa tuko ndani ya serikali lakini sina deni ya Hustler Fund.
Yeah. Okay.
Hata
Wacha tuende mlima jo.
Wakujie.
Oh, ulichukua?
Uko nayo?
Namba yangu imeisha na 000.
Uko nayo?
Yeah, mi niko nayo.
Wataitoa from M-Pesa.
Ni sawa.
Ila haina ni bamba.
Yeah,
No, wacha akujie.
Wakujie.
hujaona news?
Ni sawa.
Kuna siku alafu
So wakujie.
Utatumiwa do uone you have paid William Ruto.
Ni sawa. If that's the only way, if that's the only way tuachane na yeye ni sawa.
William Ruto has received.
Ni kapunch tu. Wacha achukue.
yeah, Ian utapata nile siku jo una need kulipa stima. Kanalia tit, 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 tit.
Sawa.
Si kwanza unapata huko, unapataga uko na zero, si ndio?
Tupiada.
Yeah.
Yeah.
Alafu kuna mtu maybe anakuodo, alafu anakutumia kaa punch hivi. Alafu unacheki 500 of your M-Pesa has been used to pay.
Mimi
Yeah, to repay.
kuna raya by the way itakuwa funny na itakuwa content. Mi takam na break it down Zakayo took back his punch.
Ulichukua so tano.
Ni so tano.
Alafu unajua kitu inanibamba na hizi raya ati punch. Inakuja na profit pia jo. Kuna ka 6 bob ka 7 bob fulani katakuwa juu na pesa ya kutoa ya serikali.
Inakuanga sijui sawa tu. I actually want to see how vile itakuwa nini, vile watai handle or whatever.
Yeah, so
So kuna msee alikuwa anasema
It's a test, yeah. It's for research purposes. Si ndio?
yeah. I wish ingekuwa nafuliza hiyo line juu kuna raya ziko zinasema nini, ati wataingia M-Pesa wapata mashida mingi, but unaweza pata scenario ya nini, part of your Fuliza part of your Fuliza limit has been used to pay back nini Hustler Fund.
Ah, safu kama hawezi kubali hiyo ufala. Hawezi kubali hiyo ufala. Hawezi kubali, lakini wacha
Alafu itakuwa hivyo, unajua kile mnasahau ni Adani pia imetake over Safaricom, unajua hivyo. So itakuwa fika level ya ukiona deni ya gava iko, hauwezi ongeza namba ingine.
It's a
Watu wanachukua namba mpya na wanachukua from hiyo namba mpya. Vile umesema kwa inaisha na 000. Target ingine ya 111 bado wanachukua. So I think wana plan ku recover. You guys kuna deni ya serikali?
Ah, niko na punch you guy. Mimi naye nilichukua immediately.
Tumeupunch.
Immediately tu Ruto aliingia president. Alitupatia 500 you guy, tukaona this is the best president. Mpaka tukaanza kujiuliza atakuwa anatoa hii kitu kila mwezi.
Ama ni aje?
Ilikuwa loan jo.
You guy kwenda kujaribu tena nikaambiwa you have to repay. Sijairudi huko tena.
Yeah.
Sijairudi huko tena. But nilichukua tu kama hiyo tu 500. Nilikuwa nafaa nilipe, and then waniongezee limit. And then hiyo limit sijui ingeingia 1500 ama ngapi. But sikupay.
Okay. Nimebonga na raya zenye limit yao ilikuwa gaso saba. Wamechukua kilipa mara kaa 5.
Hawajaongezwa limit.
Haijai change.
Oh, nika limit yangu ya Fuliza jo.
Haijai change. Yako yoka?
Cause nilikuwa, I think kuna time nilikuwa na deni ya M-Shwari for some time. So Fuliza yangu aga 1500 ipitagi hapo. Amega wewe enda ujitombe
Hey, nyie mko poa, mi yangu ni so
Yako ni?
jo huko.
5.
Ah, yangu 900.
Yangu pia mimi you guy.
900.
Yako inakuwa?
Yangu ni 1200. Kutoka kitu kama tutaona 16 now.
Kwa nini wote ni tagro tu kama.
You guys hiyo.
Yangu ni 15 na ichangeigi. Like for the past 6 years nimekuwa hapo.
You guys you guys
Yeah.
Ah, yangu ni 900.
nilichukuanga deni. Nilichukuanga deni huko kwa mahali unasema kwa M-Shwari. Mpaka wakaniambia wataniweka kwa ile ni CB
CRB.
CRB.
You guys walinipigia. Kijana wacha nikwambie, nikamwambia mimi mali iko hata mkiniweka jela ni sawa, wacha hiyo CRB. Kalikuwa kamenuka. So kutoka hiyo time hawajai niongezea, imekuwa 1200. Nika 1200 nikilipa kitu yote yenye iko juu ya hiyo na wanakataa Fuliza.
Oh, yeah, me.
So uliclear M-Shwari ama?
Yeah, nilikliaga M-Shwari yangu.
Na hii kuongezeka?
But sasa so M-Shwari sidiligi na mi kuanzia nini mumbe gase kuanzia mi niliangukiaga vile Safaricom ilianzisha Mali nilijoin. So Mali huwaga ni do yako ina grow. Ina grow at a very small rate but ina grow.
Okay. Better than.
So mi do nikidili na M-Pesa inakuwaga M-Pesa na Mali, M-Pesa Mali. So nini yangu ya M-Shwari hata siguzagi. So but Fuliza uhappen because Fuliza unajua vile uhappenigi ni kuna time mtu usahau una do.
Yo.
So uko pale una do transaction unakija, unakubali tu napatia na hiyo doko tu. Sasa watoto wa Kenyatta wataenda private school ama the rich get richer jo.
The rich get richer.
Kwa sababu lakini Kenya ile raha ilijipanga jo. Na hiyo kitu ina stressigi Ruto.
Ilijipanga. Because it's competing to be one.
Yeah.
Anashangaa like
Atakuwa the richest Kenyan. Unajua anaangaliaga watu wakina Unye wanabonga kama mababi. Na Shalina anabonga kama mkali. Sasa wakikaa chini wako, unajua pesa inafanyaga mtu anaongea tofauti. Juu mimi naonaga everything wanatry kufanya kama Uhuru, mpaka wanachoma.
Yeah. Kusiwezi kuwa surprised.
Kwanza watu huyu guy wanajaribu kila kitu kama Unye.
Siwezi kuwa surprised jo nini M-Pesa wakitoka NCBA jo. Itakuwa like tokeni hapa jo. Kwa sababu M-Pesa umekia NCBA do. Unajua hivyo? If there is a loophole ya kuitoa, you guys jo utaona Sing Bank jo imefunguliwa jo.
Si wameanzisha ile shit yao ya nini ya kuseparate Teleco na nini na M-Pesa.
Yes. But uski now M-Pesa bado main bank yake waga ni NCBA.
Ni NCBA.
So hiyo kawa wanaweza itoa from NCBA wailete to Sing Bank ama Adani Bank, hii raya ikule do, 'cause yeye anataka tu kuwa the richest man ever.
Wanaweza itoa.
Na kitu inanibamba na yeye ni anasahau one day Kenya will have a real president. Na hiyo raya itakujia hii do yote.
Yeah.
Na utajitetea na tribe.
Usikama ni hiyo raya, naanza na tribe yangu. Ingekuwa ni mimi president, niko tu mimi na kwanza
Na hapa ya kwamba
nikiwa pale na make sure hakuna hata makarios. Ni mimi Onyango Ouma Ogada. Natumia mpaka jina ya grandfather. Oga, na hapa ya kwamba nitakuwa nikishaweka Bible chini.
Mwaminifu.
Unasikia tu microphone itakuwa ni hot mic. Inanikata niko Obado chato ni gani? Alafu after Obado mnasikia Tokidero. Sasa mnajua nimeanza na Wajaka. Hizi raya mbili tu the next day unaziona na kunguru. Zinaingia kamiti na kunguru. So story ya tribe inaishia hapo tu. Ikawe ni mjaka. Ai.
Kitu
You guy lakini
Naanza na wewe.
ni bamba ni
you guy wamebai mavitu nje ya Kenya, watahama jo.
Budo
Watahama you guy.
Afadhali
utarudisha do.
Utarudisha.
Watahama je?
hata hizo.
Siku hizi hakuna hata Swiss bank siku hizi waga inakataa.
Utarudisha do.
Hakunaga hiyo vako.
Inakataa, eh.
Imekataa. Siku hizi.
Alafu unajua uzuri washaanza kusema hakuna fuel, jet fuel airport.
Oh.
Unaenda la nini? 'Cause anza na, so kama hii kama mjaka, naweza anza na wajaka kwanza, na deal na wajaka wote.
Mimi no, eh. Oh, bado ucheki naye.
Mpaka watu wako like anamaliza watu wetu bwana. The next by time nakuja mlima na mabonde, hakuna mtu anateta. Kila mtu ni kunguru.
Na do yote inakuwa recovered, unaona mahali inaenda, inafanya kitu ya
Ni kunguru je.
Unaitupa kwa stadi
kusaidia. Inafanya kitu ya kusaidia wananchi. So watu
Do yote tuna recover from Ruto, tunaanza na Sugoi. Sugoi National Hospital. Best cancer facility, best what?
Yeah.
Iko na, iko juu anapenda Wahindi. Iko na mpaka Indian doctor. Like guys.
'Cause even kitu inanibamba ni ama MPs wenye wanamsaidia kunini hii kitu. Na unajua next ni wao.
Yeah.
Lakini kwa nini unajiwekea mtego?
Z, my MP ndio ulisikia nikiuliza mwafu. Wakiongezea Ruto 7, yao pia inakuja inakuja
Inaongezeka 7.
Inaongezeka 7,
7.
But itakamkuisha.
yeah, but saa unacheki wamejilimit.
Yeah, itakamkuisha, yeah.
Itaisha. Unajua my MP hawakuangi guarantee they will be voted back.
Alafu I think wanasema wamelipi
Watajilimit saa ambition zao za kukua.
za kwenda juu.
So utastick kwa nini for the
So unapata msee amekaa chini na huyo fala anajionyesha, oh, mimi sitakuwa na ambition tena. Na ana strike na anasema ati vile wanaenda kuimpeach raia ingine.
Lakini unajua Ruto anajua kuenjoy. Kuna vile aliwaingiza. Kuna vile aliwaingiza. Unajua unaona wase Wakenya hawajaiongelelea story ya IEBC nini nini.
Kwani nini anasema?
Chebukati si alitokaga.
Yeah.
So tumenyamazia tu. So labda aliwa promise ataleta raya yenye itacheza.
Leo Raila ilienda wapi?
Si ni msika kama.
Nimekuwa nikisikia hizo theory ni msick, but is it hizi story za sickness ni story fake.
Wamesemekana hata ni ile.
Ulicheki vile tuliambiwa Uhuru ni mgonjwa saizi anatumia oxygen.
You guy, kuna
Raila healthy.
Na saa hiyo ako.
you guy Wakenya waga wafani.
Like hizo story ni za ucheki wewe Uhuru.
Wase walianza, si unaona? Si unaona Mungu halali.
Si hata sijui alikuwa kwa
You guy, Mungu halali wapi? Uhuru wako sawa.
Okay, ile raia inaitwa Abrams Mtai. Ilikuwa imeandika hapo, why are they hiding about Uhuru? Hapo Uhuru akanaanza ovyo. Ninja ilitokea kwa conference fulani kiongea na Wachinese, iko healthy mbaya. Sasa tuko tunaambiwa iko Boston, Massachusetts, he's on oxygen. Yes. He's fishing through a tube. Raia iko healthy mbaya.
Mi hata nilikuwa najua unye very soon tutaandika RIP.
Wakenya kwenda huko. And rest in peace.
Nilikuwa najua hivyo. Vile niliona nikaona kumbe hawa wasee tu ni ufala.
Sa
But Chebukati nena I think ni serious.
ukiwa Ruto nataka hiyo sequence maintain au isi maintain.
Gani hiyo?
Mwana utisema president wa Kenya amekuwa akikufa in order.
Oh.
Yeah. Wa kwanza na deni, wa pili akamfuata, wa tatu akamfuata. So wa nne ni Uhuru. Wa sasa kawe kaa Ruto, do you want the sequence to maintain? Because Uhuru akideni inaonyesha wewe ndio utakuwa.
Yeah.
Wewe ndio utakuwa next.
Because unaweza taka i disrupt, but sasa iki disrupt inaonyesha wewe ndio unakuja.
Inaweza disrupt ama irudi ile ya kwanza.
Ni conundrum.
Unajua kulikuwa na sequence ingine
Ni conundrum jo.
Alafu unajua Ruto ni raya yenye hata stress wage inafanya na lose weight.
ingeendelea.
Unamwangalia sasa ile kuna stress kama siku ya maandamano. Alikuwa amekata uzani. And then sasa tena naona ameanza kunona, niko hii raya tena inanona kwa nini? Na stress haijaisha yetu.
But unajua kitu moja, swali moja tu kujiuliza ni kibla kina Farah Maalim walikuwa wanasema hii raia ina need kuprotectiwa. God forbid jo, hii raia ibaki imetuacha jo, ka proceedings za Gachagua zinaendelea, what would happen?
Oh my God.
Hawezi shtuka, mimi siwezi shtuka. Ukisikia jo akina Kimani Ichung'wah kwa Gachagua, nilikuwa najua yeye ni mtu wa maana sana. Mimi hapa nilikuwa nimewekwa tu. Nilikuwa nimewekwa tu.
You guy kwa you guy kwanza Ichung'wa anakaa kukiss you guy. Ichung'wa jo hata ni bahati ya kuzaliwa US.
We.
Yeah.
You guy kwa victim wa Diddy mbaya.
Ni bahati tu akuzaliwa US.
Eh.
Dede Nyoro.
Haya, angekuwa victim wa nini? Mimi sikatai nimeguswa nyuma. Dede alinigusa. Hey, you guys, waga na kiss.
Didi nyorosha.
Eh.
Hey, waga, hey, Ichung'wah manze waga anachomea. Mpaka nilicheki wase wa Kikuyu, I think walikuwa wameprotest juzi.
Mm.
Wanasema jo unachoma jo.
Mm.
Hiyo raia inachomaga.
Sioni kama anarudi jo.
Also kisrasa.
Sioni kama anarudi.
Mm. No, arudi, arudi.
Watu wamejaa moto huko kwake.
Huyu ni msee.
Watu walikuwa wana protest jo.
But si unasikia ati anataka kumekiwa VP, a DP, yeah.
Exit package yake iko.
Yeye atakuwa ati deputy president, nasikia hivyo.
Ndio maana ingizi watu
Mm.
But okay, first option apparently ni Wakamadha.
Wanasema hivyo. Mm. Mm.
Alafu second option yeye.
Ah, Kamadha naona growing nini ile time unajua ameanza kumove na nini
Ah, zi. Mimi siwezi msupport huo madha.
kwani.
So madhani as corrupt as hii raya.
So unajua lazima apate support. Unajua pia huwezi chaguliwa juu ni madha msapere bila consider vile wasapere.
So hii appointment itaendaje
Hapo ndio bado mi nashindwa, like the
So
in the event
constitutional experts.
Because katiba, hakuna mahali katiba inasema ati
that's why tuna need lawyer on this cause
We need like experts watuambie vile kunafaa kwenda.
Ataendelea the next 2 years?
yeah.
Because actually sahii kuna point ikifika you cannot even recall your MP kama jamaliza term yake.
Yeah.
Kuna time inafika ni too late. Sijui akishamaliza 2 years and something, 2.5 years, you cannot impeach him under the constitution.
Lakini yeah.
So saa hii hata akifanya blunder ni mdeal na yeye, ngojeni ngojeni nini election. So would it be too late mpaka would they press it far mpaka wa create scenario yenye Ruto ataenda akiwa peke yake hadi 2027, of which wanaweza ifanya hivyo, but I don't know.
Alafu unajua nini? Tunasahau kitu moja jo. Eh? Mlisikia jo mtu wa mlima vile alitoa statement? Alikuwa Dede hajaniguza.
Hata nilikuwa nalala kwake.
Ulisikia jo? Yeah, alisema hivyo. Like
Yeah.
Sikusikia.
alisema nini Ndindi Nyoro.
Alisema hata alikuwa doze kwake.
Ndindi Nyoro, yeah, apparently ndiye alimmentor. So anasema hii raya haijabonga juu yake anywhere negatively.
Hata ikuvote nini impeachment, yeah.
And that's interesting. Yeah, that's interesting because unajua kila mtu amekuwa kinyorosha hii raya except Dede. Because kuna expect, Dede ameniguza, ameniguza. Didi ameniguza.
Oh.
Amekuwa akijaribu kucheza tu siasa tu ingine tu smart smart. Hata siku ya nini finance bill alipiga no.
Yeah. Oh, Ndindi Nyoro.
Alipiga no. Alipiga no you guy.
Oh, sikuwa najua.
Alipiga no.
Ah.
Alikuwa na hizo
We are Africans and Africa is our business. Hiyo raya.
alikuwa na akina Babu Owino akipiga no.
Hiyo hapo umenishtua. Hiyo raya.
Amekuwa akijaribu kucheza cheza tu siasa tule tu anajifanya mtu wa watu.
Lakini ni poa kama unajifanya mtu wa watu na when you still do the right thing.
Because
Me, I don't have a problem with
Yeah, but
Okay.
that.
anyway, watu waendelee tu na hiyo vote yao, wa impeach, wasi-impeach.
No, I actually wanted to succeed. Vile Mwafa amesema, mi hata nilikuwa nasema
Ndio tujue, tuone nini
Eh.
let's see what can happen.
what happens, ndio tujue.
Yeah.
Unacheki?
At the same time tutakuwa tume, unajua ni kuna mtu alikuwa amemake hiyo analogy ati fisi mbili zikipigana, acha zipigane, at the end of it all tutakuwa tumebaki na fisi moja, ile ndio tutadeal nayo.
Na fisi moja. Eh.
Badala zikuwe zote mbili hatuwezi deal nazo, unacheki?
Hatuwezi deal. Wakimalizana na Gachagua, impeach Mudavadi, hiyo pia itoke. And then waende kwa Weta. Unajua sisi tunataka wamalizane kivya.
Hiyo mnacheza nini?
And then wakimalizana na wote, sisi tumalizane na Ruto sasa.
Because unajua sasa tunabonga shit jo.
Eh.
Kusikiza.
Eh.
Nani amekuwa akituremindia ni number 3.
Sini Weta.
Weta.
Eh.
So tunajua number 2 akitolewa, iraya itakuwa a heartbeat away from the president. Siwezi kuwa surprised kikosana na Ruto.
Yeah, number 2.
Eh? You guys unajua ni mtu wa Messi.
Yeah.
Unajua uje eh.
Wajua wanaweza kosana na Ruto. Yeah. Because unajua kama mimi ni Weta, hata nikuwe president for one day na change kila kitu, ulikuwa turudishe Chebukati. Ikeleza change ya IEBC.
Ah, you guy lakini eh.
Hakuna vile nalala State House alafu mkuja kunitoa.
Ai.
Na change vitu.
You guy Weta ukula moto, Weta ukula moto ile kabisa. Nakumbuka vile akina Rao alimchezaga siku ya ile NASA. You guys, alianza zile, if anyone wanted to force, be prepared. Huwaga anatoa za ovyo. So niko sure kabisa Ruto atamslice. Niko sure kabisa hata kana naye for long.
Yeah.
Ataslice hata Mudavadi.
Alafu talking of dickless motherfuckers, of course, tumebonga juu ya parliament, but wacha tucheki story ingine jo. Penile cancer on the rise.
Over 6500 men are amputated in Brazil.
Mm.
Alafu hii ndio kitu moja ile nanikatia jo. Hatufai kutumia the same word ya kutoa mkono na kutoa deki jo.
Kutoa mguu, amputation.
Afadhali nikuwe na mkono mmoja lakini makende yakwe yote.
Mm.
So mnachekiaje jo hii story ya penile cancer?
Ndio uzazi
'Cause mimi inaniscare jo.
Penile cancer ni inaguza na linga aje? Wacha kwanza tuanzie hapo.
Uke kana katwa kote. Unajua mimi nimekubali ile wakati hata bolingo nayo.
Yeah.
Nikiwa hapo dema nagusa iko, oh, yuko wapi?
Wanakata kila kitu.
Amesimama. Story inaishi hapo. Wanakata deki jo.
Wanakata kila kitu pamoja na balls.
Si isipokatwa so una dedi jo.
Ah.
So hapo ndio Israel ujichochaga afadhali kifo.
Alafu unajua maybe wakikata hiyo, maybe unajua unaweza kuwekea hii ka sex change fulani ndio uweze
Na sasa nini inaleta hiyo penile?
Unakuwa tu ni dem.
ukuwe functional.
Ah. Ah?
Wacha.
Ai, sare
Wacha tuche.
Si lazima kutengenezeka kitu function.
hizo.
Ka slit function.
Kama buda Kim Kardashian.
Eh, hiyo design.
Ah.
Yeah,
Hiyo naye jo, hii third world country hatuwezi kubali vitu kama hizo because usisahau jo, si ni raya za mtaani jo.
Eh.
Raya zinaweza anza kukatia jo.
So
Kwambie ni aje. Siku hizi naona wewe ni manzi.
hapa jana kutoleka.
Siwezi taka hizo vako jo. Raya zinaweza anza, ulipata hiyo kansa, ulikatwa. Wameacha kashimo. You guy, jalafu ni kadogo jo.
Alafu ni kadogo.
Ati sio tu okolea mamorio.
Usikie raya nakwambia ai. Wewe si unajua mimi sinaga manzi.
Tusaidiane. Alafu so penile cancer ni a disease in which cancer cell form in the tissues of the penis.
Ah, you guy.
Sawa.
Mm.
Human papillomavirus HPV infection may increase the risk of penile cancer, lakini condom use and HPV vaccine can help prevent infection with HPV.
Ish.
Mm.
Hii I think walikuwa wanafaa tu kuambia tu lack of exercise can cause penile cancer.
Mm.
Hey, kesho jumana nipata jo niko road jo. Niko iko dead.
Uko mlima. Uko like
Niko mlima napitana tu na Gachagua jo. But imepatikana ina rise huko
Brazil.
Brazil.
Brazil kwa wingi.
But ni serious you guy. Anything in attack.
Ai, kitu yote inaguzia hapo you guy.
Mm.
Mm.
Itakuwa serious, itakuwa serious.
Mm.
Lakini vile tunaona kama ugonjwa fani fani zinaanza na wanasiasa. Sio ni kama ni mbaya ikianza na raya za hapa.
Okay, ka kuna kitu moja ili change Kenya iliniudhi ni. Unakumbuka August ilikuwa lazima ka politician ka dedi Kenya.
Mm.
Mm.
Kumbe ilikuwa tu, ilikuwa ni uchawi ya Moi jo.
Ka tyrant fulani.
Moi alidedi hiyo story kaisha. Ilikuwa August lazima politician adedi.
Lazima mtu adedi, yeah.
Hiyo parliament ilikuwa like wakiingia kuna ile kiti moja watu wakali.
Mm. By the regime ya Uhuru 2013 2017 haijakuwa na nini? Because nakumbuka hata Kibaki ilianza na plane crash. Eh?
Oh, nani ulidedi time ya Uhuru ya? Ni time ya Kibaki akina Ojode, Saitoti, ya?
Saitoti. Yeah.
Alafu kuna raya zingine pia zilicrash wakitoka sijui nini, akina Mudi walikuwa wametoka kwa kina Mudi ama akina Hassan sijui nani Parpai. Kuna raya mob sana zilidie kwa hiyo cabinet ya nani.
Hii time ya nani watu kudedi wengi?
Hii time ni Kaiseri, ni Kaiseri na nani?
Time ya Uhuru.
Kaisari alidediaje?
I think
Haikuwa crash.
No, sijui heart attack.
Penile cancer, okay.
No, ni heart attack. Hiyo raya ilienda tu. Ni few of them actually, few of them.
Nani alidedi gani? Time ya Moi ama time ya Kibaki ama time ya Ziaka buda kingine, Mtula.
Who? Saitoti.
Mm.
Hiyo ilikuwa time ya Obako.
Time ya Obako.
Mtoto alikuwa time ya Obako.
Alidedi kitambo
Yeah,
Hizo regime I think pia wao wameanza ku health watch yao iko juu.
sana hiyo.
Mm.
hiyo Mtula, lakini zile rumors zilikuwa around death yake zilikuwa rumors poa. Mimi naweza taka hivyo tu.
Mm.
Nisikia ilikuwa semekana he came and went.
Yeah, he came and went.
Yeah. Yeah, that's a good way.
Inafaa hivyo. Inafaa hivyo you guy. Inafaa hivyo. Inafaa hivyo.
Kwa hiyo ni shida ni za kumeenjoy ko Jesus, Jesus, Jesus. Alafu unafungua macho jo, unaona kahelo jo.
Where am I? And I feel like
Unajua
Jesus I like, what were you saying?
I was trying to repent.
yeah.
Afadhali udedi kama umembao kuliko hizo za accident na makansa.
Yeah.
Jo.
Chukua tu ile strong kabisa, ile Viagra ama upige ka overdose. Ka overdose ka Viagra ka 6. Kwambie madam. Acha nikwambie madam. Mimi Leo ni le.
Asemaye kesho ni muongo.
Asemaye kesho ni muongo. Juu.
Alafu dedi 11:59 p.m. Literally asemaye kesho ni uongo.
Leo ilikuwa ni leo.
Hiyo ni njia poa juu wadosi wengi udedi na hizo makansa nini, accident, plane crash nini.
Alafu place kama Kenya watu dedi 11:59 p.m. Wajuaga inaekwa the next day. Na sasa dedi leo.
Ah.
Jago, fuck that shit. Put me New York time. I put me California time. Yeah.
Aya.
Ukidedigi 11:59 p.m. Kenya, 'cause I don't think so keep records to that level. Church give place ka States vile unaonaga raya ina try kufufuliwa. Vile si uona kwa movies. Afu unaamka, okay, so recorded time of death 11:59 p.m. Pa, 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 pa.
Ah.
Kenya kabla mtu atakama discover umededi jo itakuwa kesho 6.
No, nasema tulikuja kumpatia dawa zake tukapata respond.
Yeah.
Raya mob nasikiaga sijui ni saa 9, saa 10 nini hiyo?
Kenya ushaona hiyo kitu? Ushaona hiyo kitu Kenya? Hizo mapasi za kuwekelea kwa chest.
Yeah, ziko.
Yeah.
Oh, lakini haziko hizi hosi za kiraya.
Defibrillator whatever.
Defibrillator.
Yeah, ziko jo.
Huh?
Hizo za shock
Ziko za raya.
Huh?
hizo.
Oh.
Ziko nini? Niko sure ziko Kenyatta.
Ziko na kwa ambulance.
Sa Kenyatta utapata ni zingine za 1978. Last tested on Kenyatta. The other one.
Juu guy ukakuwa unaenda kwa baba una hizo pasi mbili uko, hii nimeenda tu.
And failed.
Juu si hapo wagasani kuenda unaenda.
Naya, but wagazina nini heart yako inaanza kubeat.
Inashtuka.
Yeah.
Talking of politician, nani aliturn 100 you guy? Jimmy Carter.
Yeah, Jimmy Carter. Yeah.
Yeah. Raya, I don't even know kama alikuwa anajua what's going on. Alishinda naona tu Raya iko tu hivi. At some ako 100.
Yoga anakuwaga healthy.
Ah, no, nilicheki nini zake.
Yeah, saizi ametupa mbao. Kuzile raha ingine jo ali onset dementia imemwingia.
So no, si ati kutupa mbao, ako immobile. So ako kama
Oh, okay.
Nilimcheki ule Orezo mwenye alikuwa anasukuma na wheelchair.
Sojo 100.
Ay, lakini amekula miaka.
Japan jo so raya zinatembea jo. Japan jo raya watu wanaishi.
Hata hapa Afrika.
Alafu ni kama the secret to life ni very hot food jo. Asians hawaninigi food. Yo, hanaga, kwa zako ndio ulikuwa na an Asian mother, mlikuwa je, yeye alikuwa na dishi hot hivyo.
Yeah, like noodles hizo huwezi zikiwa hot kabisa.
Lazima ukule zikiwa hot kabisa. Kuzo na aziletagi
Tuka hizo noodles.
Ni hot na iko na pilipili.
wounds za mdomo.
Ni hot na pilipili ama hot.
No, hot as in hot kutoka kwa moto. Like kuna food kwa tunakula zikipikwa kwa meza. Like you have a hot plate. So zinachemka hapo hivyo kama unatoka.
Kama na dish, yeah.
Kama unatoka una dish.
'Cause Asians jo waga serious. Kuna moja ile mimi hata kama mimi kama mjaka jo. Nilikuwa, where are the animal rights people? Kuna ka fish jo. Waga kanapikwa kakiwa alive jo. So unapata kichwa ni mbichi, lakini the rest of the body bado inaiva.
Oh, okay.
Alafu kamekatwa katwa vizuri. Chikijo ma Japanese jo pale kana katandika. Kanadishiwa jo kakiwa alive jo. Hizi raya waga cold. For you to come up with Sony, lazima uko on some shit. Unajua uko like, okay. Hii kamera
Sasa hiyo kichwa ameishikilia kakiiva ama imetupwa tu ndani?
si inapika, sijui vile upika, but inapikangwa like the rest of the body inapikwa, but kichwa iko raw.
Oh.
Na iko alive.
So iko alive.
Unaona macho kabisa.
So achiki ina move mdomo hivi.
Kwa hivi, like why are you eating me?
Na inadishiwa sides.
Ah, hiyo si ni unyama.
Like hizi raya ni fisi literally jo, vile fisi.
Hiyo si ni unyama you guy.
Yeah, si
Hiyo si ni unyama mbaya.
The most humane people ikikame to animals waga Africans. Sisi ndo tunakuwaga zile raya za kawaida.
yeah, but
Tutaua kuku nini.
Hata Mwafrika ukiona anakula kitu kaa dugi, jua imefika mahali.
Yeah.
Yaani kamenuka vile inafaa. Na bado itabaki kuwa news. Itakuwa huyu alikula umbwa bana.
'Cause hata ukiwa mnyama ilikuwa like ni kama umetake from nature, like hata ulikuwa unaiua with respect. Like it wasn't my doing, but hey, my stomach, my stomach.
I had to eat. Yeah.
But
It was either me or you.
Because hapa Kenya ama Afrika tukisema tunaanza kula wanyama you guy.
Mm.
Hey, you guy, hata sioni kama hii National Park yetu inaweza survive one month. Guy, unaweza pata raya zinashukia tu hapo Lang'ata. Ah, niweke Lang'ata. Ah, nimekwambia niweke Lang'ata. Hiyo raya inatoka na buffalo kama saba.
The game meat, eh?
Yeah. By the way, hizo ndio vitu tunafaa kuwaga tunaangalia like the people who huko ni Northeast mahali wale watu food, Turkana mahali food inakuwaga scarce sana.
Turkana.
Mm.
Hatuwezi kuwa tukitembea tembea kwa hizi national park tucheki zile nini zimeumizwa na 'cause hizo kuwaga Hizo wa excess, hata lions haziwezi zimaliza.
See, I think
Hizi ma wildebeest.
Yeah.
Hizo waga excess.
Hizo watu dishi. Hizo watu, hizo ma wildebeest.
Hizo waga excess. So unaangalia zile mazee mguu zime
Mawili na maswara.
Hizo watu hupelekewa butchery, mara mob.
Na maswara zile unajua kuna time maswara waga zinakimbia inaumia. Inaumia.
Yeah, so kaa hizo inafaa kukua policy, si ile design eti saa poachers tena, ikuwe policy tu, yani kuna marangers hutembea huko, wanaingia kwa river, wanapata zile bado ni fresh, zinatolewa zinapelekwa mahali watu
Yeah,
Watu dishi.
Watu waache kudedi.
wanahitaji dish.
Mi nilikama up na solution ya hii shit.
Kama Turkana, Lake Turkana ni
Mm.
Mkumbuki jo nikisema.
Zile ma frog.
Eh? The Chinese too are settled jo.
Machura.
Mi nizapata tu the Chinese community this area in Turkana. Alafu wakuwe wanzishe daycare ya watoi, alafu naambua mtoto yako kile anakula usisi kusumbua. Watu wanakula jo tu frog pale jo.
Eh.
Ucheki nani? Mulamwah alienda China. Mcheke. Ucheki hiyo video.
Nilicheki ile.
Oh, ni tule tu.
Rajo ilikuwa served na frogs jo.
Mm.
Serious?
Lakini hakuna place yote unaona ikikula. Iko tu hapo, iko inaziangalia tu.
Chura you guy. Unajua kuna vitu zingine ami chura zi hata ipikwe vizuri
We try kuimagine kwanza kula chura. Ndio nakwambia
Yeah.
aje.
Rapture, saizi huwezi kula juu umegrow up ukijua ni disgusting. But try kuimagine in a world where it was not disgusting.
Mm.
Wajua vile inaweza kumalizia yani nini jo. Every time sikia unaweza kuwa uko kejani unakula lot. Alafu sasa, huko nje juu kunanyesha.
Mm. Mm.
Huko asante Yesu Kristo. Unatoka nje.
Kwanza inakuambia mahali iko.
Protein.
Zinakujaga kwa hao, hata zingojagi uende nje.
Si tunakwambia jo.
Chura waga na vakoza uduno zona kametoka huko siren kakiruka hapa. Manze wa China ukula vitu zingine. Juu alafu unajua hiyo mdomo yake ndio ni bo. Waga na breathe hapa design.
So unapata kama Chinese anaitandika, anachaga miguu nje. Alafu tumbigu tuna disappear. Delicacy. Mi husemaga mi the only thing.
Yeah, design.
Unachiki vile mse uchapwa blow.
Ukaenda alafu hata si hivyo ulikuwa unasema psychedelic kama nini.
Yeah.
Alafu kwe an amphibian attack.
Yes. Wacha hiyo. Yeah? Ile tu ushaisikiaga ile ati unaweza pata a traumatic brain injury.
Mm.
Ile ukirecover from, unarecover kama unabonga language hujaifu. Uko ching ching ching, na bonga Chinese.
What the roaches?
Wengi bonga Chinese, the first thing utauliza ni can I eat the food? Because inakuletea shida.
Serve me.
Inamaliza shida mob tu. Ukiona roaches kwa hao umefurahi. Uko like shit, breakfast.
Mm.
Unatuseti tu kwa microwave jo. Hatuamini.
Kunguni inakuuma alafu naimaliza
But yeah,
Yeah.
keshoe.
microwave hainaga effect yoyote on cockroaches, right?
Yeah.
Ainaga?
Hainaga effect on haina.
Haina.
Azimalizagi?
Kuzi hiyo kitu kile mushindwa ni watu semaga hivyo, but hizi raya
Wapi? Hata unaweka 10 minutes. Kako tu hivi tu.
Kanatuliaga hapo?
Eh?
hiyo ni experiment na, oh, lakini sasa itakuwa disgusting, sasa siwezi fanya.
Okay, what happens is, okay, not an expert, let me just say that. But vile microwave ina work ni contact ya hizo rays na water molecule, anything like wet.
Yeah.
Ndio ukiweka, ndio maana unachiki ukiweka kitu dry kwa microwave si rahisi ikue hot, but kitu kikuwa wet inakuwa hot very fast. Cockroaches sidhani kama ziko na nini mob sana, ziko na fluids mob sana.
Mm.
'Cause we were, mara ngapi umeenda place tulikuwa tuna work, nitakuwa nawachomea, but place tulikuwa tuna work kitambo, microwave yao ilikuwa imejaa nini,
Mm. Maroach.
Mamende.
roaches, yeah, mamende. Like so how come hazikufi zikiwa hapo ndani na ukiwa food iko warm?
Oh, okay. Okay.
Roaches huwaga zinatoka kwa nini, kwa microwave
So vile zako umesema hazikuwagi wet, nitakoka. Hey, yeah.
Na uwaga wanaziosha ama unajua hapo ndo sijaielewa.
nini? 'Cause unajua
Ma Chinese.
Uwaga wanazichukua, wakichukua waga wana because hizi wacha niseme mende za hapa kwetu waga zinapenda choo.
Azizi za
so
Especially hizi bigi bigi.
kitchen tu, za kitchen tu waga za kitchen.
kuna kuwaga na mende type mbili.
Yeah.
Mende ziko type mbili.
Oh, mimi nasema zile bigi.
Mm.
Zile haziwezi survive kwa nyumba.
Oh, zile kubwa kubwa.
Yeah,
Oh.
Haziwezi survive kwa nyumba.
hizo ni za jungle.
Zile ufly.
Zile bigi jo.
Hizo zinakuwaga kwa mapipi ya tree.
Mm.
Hata panya you guy.
Yeah.
Unajua kuna panya zingine kama mahali nilikuwa naishi Sivo. Watu wa Sivo by the way wanajua Kariobangi South. Waga bigi jo alafu imove. Ilitishia watu wangu wakiwa watoi you guy mpaka wakatoka tena. Wananiambia baba kuna panya, nawaambia shtua itaenda. You guy nilipata imewacheki hivi. Anakanyaga mguu chini iko kiraya. Vile iliniona nikaingia magizani.
Sasa si nikwambie the same panya utapata jo ilitoka Kilimani mbio ingine jo. Iliona brother yake akifurahiwa hivi. Shit. Mi nini ikikam to delicacy muadmire hizo ya. Muadmire hizo.
Huwezi kuona cheka na panya.
Ingekuwa kani za dishi ki Chinese.
You guy, mimi naweza kula jo. Alafu cheki jo zile industry zote zimetokana na kukula hizo vitu.
Mm.
Sisi tuko hapa tunaringa na hakuna industry.
Mm.
Juu kuna mapanya mingi jo.
Tunaendelea tu kuchoma.
Hata pasi hatujui kutengeza.
Kuna mapanya mingi sana kwa slums na
Speaking of
si zile unajua kuna panya zile si za hao.
mm.
Zile si za nyumba, zile zinakaa ziko huko nje, sijui ni mapanya buku zile kubwa.
Za mm. Hizo utishia mpaka paka.
Ziko kiba. Zo utishia paka mbaya. Hii mkia yake ni refu kabisa.
Mm.
Ukiona pale unaweza fikiria ni snake kama unaona mkia peke yake.
Mm.
Mkia ni refu kabisa.
Kwani za mako hizi.
Alafu sasa kitu wagafani ni hizo shit hazisikizanagi na nyoka jo.
Mm.
Ushanotisigi?
Mm.
Like ukiwa na place mote mko na panya na panya zimekataa kuretire, aleta tu nyoka hizo toka mbio jo.
Mm. Oh.
Chiki walami vile ujuaga kudeal na nyoka.
Mm.
Mm.
Tikijo nishachiki mlami fulani jo kamechukua snake kakaingiza kwa nini ya keja yake hivi.
Mm.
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 Zilikuwa zinatoka zikianguka jo, aliweka tu ndoo.
Mm.
Zinatoka tu zikiruka huko jo.
Mapanya?
Ziko, ameguza mlima.
Zinahisi places.
You guy na hii snake itamu attack baadaye.
Sisi bigi waga si poisonous, zinakuwaga tu zinataka kushiba.
Mm.
Sisi makina cobra ndo waga poisonous. Sisi mabigi kabisa zikuwagi poisonous.
Mm.
Zinakuwaga tu ni kukula.
Oh.
Ushachikia ati ina stretch higi.
Mm.
Unafikiri ina stretch ndio masu, kumbe ina stretch kuona koni za fit, za ingia ndani ya tumbo.
Kama unaweza fit.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah.
Juu kuna hapa Kenya kuna base unaendanga unaambiwa shika nyoka you guy.
Mm. Upige picha.
Mi jo zizi.
Hiyo yenye unaekelea hapa kwa mabega.
Si ndio?
Yeah.
Kuna time nilienda hiyo na arifu yangu fulani.
Hizo za white na yellow juu.
Nikamwambia mimi nyoka mimi nashikanga kila siku asubuhi nikiamka. Sitaki nyoka ingine karibu na